Kwa namna unavyotazama, huenda mashindano haya ya FIFA Series inapumzisha baadhi ya wachezaji ambao pengine walikuwa wamechoka na ile mitikisiko ya mikiki mikiki ya mpira.
Wanapumzika, lakini mchezaji kazi yake ni kucheza, na tunapopumzika na maana ligi kirudi tunacheza mfululizo. Kwa hiyo ndio maana kuna wachezaji wanachoka sana kwa sababu tunacheza mfululizo.
Unadhani pressure inaweza ikaja kuwa kubwa zaidi?
Itakuwa kubwa zaidi kwa sababu kama ratiba yetu naona inasoma tarehe 14 kwa tarehe 17 kwa tarehe 21 kwa tarehe 24. Kwa hiyo yani mechi baada ya siku mbili timu inacheza, baada ya siku mbili timu inaenda inacheza. Kwa hiyo wachezaji na wenyewe hata kama mwapumzisha, lakini wakirudi wanachoka zaidi. Kwanza wanakuwa wametoka kwenye mapumziko, miili bado haijakuwa sawa, lakini hata hivyo wanaenda kucheza mfululizo. Sasa inakuwa kama vile yani wanachoka sana, lakini mimi niseme na ndo kazi yao. Ndio maana kunahitajika nguvu ya ziada kwa kwetu wanachama, mashabiki na viongozi tuunganishe nguvu, kwa sababu tunaona ligi yetu na mambo mengi sana. Bila kupambana na hayo mambo mengine, nadhani kupata matokeo itakuwa ngumu. Kuna timu zitakuja zenyewe tu from nowhere zinataka nafasi, lakini kuna timu zitacheza kwa maagizo. Kwa hiyo lazima tupambane sana kuhakikisha tunafanya vizuri ili tuweze kupata nafasi.
Kwa namna unavyomwangalia mtani Simba, ili kuweza kuchukua ubingwa lazima ashinde michezo yake, lakini huku akiombea Young Africans kupoteza angalau mchezo mmoja, hiyo inaweza ikawa na nafuu kwake na akaweza kuchukua ubingwa kama ataicheza michezo yake ipasavyo. Na ukimwangalia Young Africans unaona ni kama kuna nafuu ama kuna mchezo anaweza akapoteza kwa pressure aliyokuwa nayo hivi sasa.
Si kwanza la kwanza tunahitaji mechi zetu zote tushinde, la kwanza, kabla hata hatujamwangalia mwingine. Mwingine hiyo ni juu yake, lakini la kwanza mechi zetu zote tushinde. Tunaposhinda mechi zetu sasa, na ndio tutakuja kuangalia mchanganuo mwisho wa siku, nani ambaye kachanga karata zake za kushinda mechi zake vizuri. Mwingine kushinda kwake au kutoka sare au kufungwa, hilo sina ndio tunaloliombea, lakini
Na kama Yanga hivi sasa kama atacheza michezo yake akacheza michezo yake na akashinda, Young Africans anakuwa bingwa.
anakuwa bingwa. Lakini hata wewe ambaye una michezo ambao unapiga hesabu ili uwe bingwa, lazima na wewe ushinde mechi zako. Ndio maana ni cha msingi kabisa katika timu yetu ni mechi zetu kushinda. Swala la timu nyingine hilo linakuja baada ya si mechi zetu kushinda, sababu ikiwa yule anapoteza na mwenyewe anapoteza sawa sawa na hakuna. Kwa hiyo lazima tuhakikishe mechi zetu tunashinda. Ndio maana anasema kipindi hiki sasa ndio kipindi ambacho wanachama na mashabiki na benchi la ufundi na wachezaji wote tushikane, tuwe nguvu moja. Kauli mbiu yetu ni nguvu moja, lazima tuwe nguvu moja, tuhakikishe tunapambana mechi zetu zote zilizobaki. Tunapata matokeo. Tuna mechi dhidi ya Mbeya City, sio mechi rahisi, lakini hata hivyo tuna FA dhidi ya Coast. Baada ya hapo tunakuja kucheza kabla Mbeya City tunacheza na Pamba, na tumeona Pamba mechi yake ya mwisho kabla ligi haijasimama akapoteza nyumbani. Kwa hiyo atakuja kama mtu ambaye anataka kuja kupata matokeo na yeye ili aweze kujiweka sawa. Kwa hiyo mechi hizo ni mechi za tahadhari. Mechi ya juzi nadhani kuna funzo kile kila mtu kalipata, mechi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji tumeona wamekuja wamepambana. Na wenyewe wanahitaji kupata nafasi, wamepambana, tumepata goli moja la shida sana, lakini ndo mpira ulivyo, ila hata mechi zinazofuatia ni ngumu kuliko hata ya mechi iliyopita. Kwa hiyo lazima tufunge mkanda, tuhakikishe tunapata matokeo.
Kwa namna unavyoangalia hapa katikati, kumekuwa kuna mjadala mkubwa kati ya Chama na Allan Okello, na ukizingatia pressure inakuwa kubwa zaidi kwa Allan Okello, ukizingatia yeye hajaizoea ligi ya Tanzania, amekuja dirisha dogo la usajili na tunaona kazi yake anayoifanya. Pengine pressure, Allan Okello anapelekewa pressure kulinganishwa na Chama, na ukizingatia wanavyojitahidi. Tumeona msimu uliopita hatujaona tuzo zikitolewa kwa wachezaji waliofanya vizuri na namna ambavyo sasa hivi kumekuwa na upinzani mkali sana. Unaona pengine uongozi ukija kutoa tuzo pengine hapo baadaye.
Ujue mpira wa Tanzania una changamoto nyingi sana, na mimi nashindwa kuelewa watu wanafananisha mchezaji kwa mchezaji kwa vigezo vipi. Mimi bado sijajua.
Wengine wanatumia takwimu, wengine wanaangalia namna anavyocheza mchezo wake.
Lakini yani hakuna takwimu za mashindano yale yale ambayo mnaocheza. Mchezaji ubora wake uko kwenye takwimu za toka nyuma alipotokea. Leo ukija kumzungumzia Chama, ana takwimu bora sana katika CECAFA hii, katika ukanda huu. Ukimzungumzia Chama, ana takwimu bora sana katika ligi ya Tanzania. Ukizungumzia Chama, ana rekodi nzuri sana katika hii ligi ya Tanzania. Sio kwa Allan Okello, hata kwa wachezaji wengine ambao wamecheza nao nyuma. Sasa sijajua anachukua vigezo gani vya kumfananisha Okello na Chama. Mimi sijajua bado hiki kitu. Na ndio maana mimi waganakala najiuliza, naangalia kuna mashabiki kweli, kuna mashabiki miemko. Allan Okello nadhani kaingia kwenye dirisha dogo. Sawa eh?
Hivi Allan Okello na Jonathan Sowah mpaka leo bora ni nani? Sowah ambaye kaingia dirisha dogo Singida. Sowah akawafungia Singida timu ndogo, sababu Singida haina ukubwa huo. Kuanzia dirisha dogo kafunga goli 13
Msimu jana.
msimu uliopita. Sawa, ndio baadaye Simba wakaja kumuona. Kama rekodi ya kufunga mbona wengi wanafunga. Sisi tunaangalia rekodi ya mambo mengi katika mpira. Ukichukua rekodi ya Allan Okello na rekodi ya Chama ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini watu wanataka kuweka changamoto ili mradi ionekane mchezaji yule wao wamepatia kutokana na wamekosea usajili kwa wachezaji wao wengi. Lakini huwezi kufananisha Okello na Chama, huwezi. Huwezi. Chama ana rekodi bora sana katika hii ligi. Chama ana rekodi bora sana kwa mashindano kama ya kimataifa kwa Simba. Allan Okello ana rekodi gani na Yanga?
Pengine wanaangalia za msimu huu.
Sasa msimu huu wapo wachezaji ambao na wenyewe wanafanya vizuri. Kwani Allan Okello peke yake ndio anafunga? Basi wafananishe na Faisal Salum ambaye ana goli 14 kama anafananisha magoli. Wafananishe na watu wengine. Chama ana rekodi ya peke yake jamani. Yaani watu wasitengeneze mazingira ya kufananisha Chama na mchezaji wao, sababu mchezaji wao waende kumjengea ule ubora wa kujiamini kwa sababu ya mtu fulani. Yeye mwenyewe Allan anajua kabisa Chama ni mtu wa staili gani katika mpira. Anajua kabisa. Lakini kwa sababu kuna mashabiki mazuzu ndio maana wanafananisha Allan Okello na Chama. Chama na Allan Okello ni vitu viwili tofauti. Kwenye ligi ya sasa kuna wachezaji wengi ambao inawezekana wanafanya vizuri kuliko Allan, lakini kwa sababu timu zao ndogo, tumeelewa. Kuna mchezaji yuko timu ya kawaida, sio Simba kwa Yanga wala kwa Azam, lakini ana goli 9 na goli 10. Sawa, au ana goli 8. Leo kuna mchezaji wa Namungo yule nani yule, ana goli 8, kafunga sana.
Hata Saleh Karabaka pia.
Karabaka naye yuko JKT. Haya, utafananisha na nani? Yaani kufunga sio na ndio ubora wa hivi mchezaji awe bora zaidi ya kumzidi yule mwingine, sio kweli. Leo Chama, rekodi za Clatous Chota Chama ukizichukua, Allan Okello atafanya kazi zaidi ya miaka 3, 4 au 5, au atamaliza mpira wake asikie rekodi za Chama. Kwa sababu gani umfananisha na Chama? Mimi sielewi hii kufananisha na kufananisha, mimi sielewi. Unajua mpira wa Tanzania kuna watu wanazungumza kwa sababu ya kishabiki. Tuzungumzie football. Chama hamna mfano. Kwa miaka yote za ligi ya Tanzania hakuna mfano, hakuna. Ndio maana hata wao walimuona Chama, walijua Chama ni mchezaji wa staili gani. Hawakutembea na jezi mitaani za Chama, hawakutengeneza keki. Lakini kwa sababu Chama ni mstahili wa mchezaji wa tofauti, kwa nini leo Chama maanishwa na Allan Okello? Inatokea wapi? Kwa sababu ya magoli. Hamna mpira huo. Hamna mpira huo kumaanisha nini? Kwa sababu ya magoli ndio Chama awe eti awe chini Okello awe juu. Hakuna huo mpira. Chama ana faida kubwa katika klabu yake ya Simba na ana faida kubwa katika mpira wa Tanzania. Chama watu wakubali wakatae, na hiyo watu hata wakiipinga kwa maisha milele itabaki kuwa hivyo tu. Chama ana heshima yake kwenye hii nchi, uweze kufananisha na Allan Okello.
Tunaelekea mwisho ukingoni mwa msimu wa ligi kuu ya NBC 2025 2026. Msimu jana hatukuona TFF wakitoa tuzo kwa wachezaji waliofanya vizuri. Tuliona ma MVP akina Jean Charles hawajapata haki yao mpaka hivi sasa. Na tunavyoangalia hivi sasa mbio za MVP pengine kwa upande wa kina Faisal Salum Feitoto, akina Allan Okello wanaofanya vizuri sasa hivi, unatamani kuona pengine uongozi ukiangalia namna ambavyo wanaweza kuwapa moyo, pengine kuwapa ile haki ambayo wameitumikia kwa msimu mzima.
Mimi sijajua TFF wanakwama wapi, sijajua sababu ligi inapoanza kunakuwa na ratiba za kila jambo ambazo za kwenye ligi pamoja na baada ya ligi. Sijajua kwa nini mwaka jana tuzo hawajatoa. Yaani sijajua, siwezi kuingilia sababu ya mamlaka yao, lakini kwa upande fulani wameumiza wachezaji na wametukwaza mashabiki kwa sababu kama tuna support mpira kwa kwenda viwanjani na kuacha majukumu yetu tukaenda uwanjani, ina maana tuna support wanachokifanya TFF. Kwa nini TFF
Na MVP wa msimu jana alikuwa Ahmed.
Kwa nini TFF hawathamini mchango wa mashabiki? Kwa nini TFF hawathamini mchango wa wachezaji ambao wanatoa jasho lao uwanjani? Kwa sababu unapompa mtu tuzo ni heshima, heshima kubwa. Tumeona Rais wa nchi kapewa tunzo kwa sababu anafuatilia michezo na anathamini kile kinachofanyika, kapewa tunzo. Lakini hata rais wa TFF tunaona anapewa tunzo sababu kuna vitu anavifanya. Kwa nini wachezaji wametumikia msimu mzima wa ligi? Kitu gani kimekwamisha kuwapa tunzo wakajiona na wao wana thamani hadi wachezaji wengine wameondoka kwenye ligi? Kwa kusema kweli tuna masikitiko makubwa, tuzungumze ukweli, tuna masikitiko makubwa kwa sababu wametukosea mashabiki tu kwa ile support tunawapa wachezaji wetu. Leo watu wanafananisha wachezaji na wachezaji kwa sababu ya kuthaminisha wachezaji ambao wanaocheza, na hata wachezaji wanaongeza morali kwa sababu inawezekana wanajua watapata tuzo, inawezekana watapata heshima fulani. Lakini MVP wa msimu jana hakuna, golikipa bora hakuna, timu bora hakuna, tumebaki kama watu watoto yatima wakati shirikisho lipo. Sasa hivi vitu vinarudisha nyuma kwa kusema kweli. Haiwezekani TFF washindwe kutoa tuzo. Ina maana kuna tatizo lao wenyewe ambao wamelitengeneza, sisi hilo halituhusu, kwa sababu viwanjani watu wanaenda na mechi zinachezwa na gharama za mpira wawekezaji wanatia hela na vitu vingi vinakuwa vinafanyika, na faini wanapiga, wanapata hela nyingi kupitia faini. Makosa madogo tu, milioni 5, milioni 10, milioni 5, milioni 10, milioni 30, milioni ngapi? Sasa ile hela wanapeleka wapi? Au wanaenda kujenga nyumba zao? Ili wape watu zawadi wanaofanya ili wapige faini. Wasiangalie tu faini, watengeneze na wale wanaotumikia ile hali ya kwamba wao waweze kupiga faini, basi watengeneze mazingira wapate tuzo. Dada, simu kinunua mwenyewe na simu ya kupewa zawadi, inawezekana ya zawadi thamani yake ikawa unaithamini kuliko ulionunua mwenyewe, kwa sababu zawadi ndani yake inategemea alokuletea zawadi yule mtu aina gani.